Moja kati ya wachezaji wazuri ndani ya kikosi cha Young Africans ni pamoja na Lassine Kouma ambaye sasa rasmi amezua tafrani kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoandika kwamba kwa familia mpira miguu, kwanza ningependa kumtukuza Mungu na kusema asante kwa klabu yangu ya Young Africa kwa kuniamini na kuniunga mkono bila kuyumbayumba. Asante kwa wana familia yangu, marafiki na wafuasi kutoka Mali, Chadi, Tanzania na kote barani Afrika kwa ujumbe nyingi za kunitia moyo tangu kutangazwa kwa uteuzi wangu wa timu ya taifa ya Chani. Mali ni nchi yangu na itabaki kuwa nchi yangu ambayo nilizaliwa, kukulia na kuwa mwanasoka mdogo ambaye niko leo pia. Ningependa kushukuru shirikisho la soka la Chani na kocha kwa masilahi yao. Nimefurahishwa kwa kweli. Uamuzi wa kubadilisha utaifa wangu wa kimichezo ni uamuzi wa maisha ambao unanihusu mimi, lakini pia familia yangu, na shukrani ambayo nina haki ya kuwa na taifa, kuwa na utaifa wa Chani na mataifa mengine. Nimeamua kuchukua muda zaidi kutafakari na familia yangu kabla ya kufanya maamuzi. Nawatakia Eagles ya Mali na SO ya Chani mafanikio mema katika mechi zijazo za kufuzu kombe la dunia. Sasa hii ni Lassine Kouma ameandika ujumbe juu ya kubadilisha na kuichezea timu ya taifa ya aliyozaliwa ya Mali, na sasa anafikiria kuona kama anaweza kuichezea timu ya taifa ya Chan. Sasa ya Chad. Unajua huyu jamaa ana uraia wa nchi mbili, unaelewa? Sasa ana uraia wa nchi ya Chad pamoja na yani alizaliwa Mali lakini kiuhalisia yeye ana vinasaba vya Chad. So anafikiria kuitosa Mali na kushughulika na Chad ambapo sasa kiasilia ndiko ambapo alikotokea. So tunasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yalivyoenda. Aliandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. In case hukuiona, nikaona bora nikusogezee ili uwe na information kamili na juu ya jambo fulani jinsi ambavyo linavyokwenda Mtanzania. Unaniambiaje wewe? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kitu kizuri. Asante and bye bye.